Habari Tanzania ni kwamba hali ya kawaida imeanza kurejea nchini na hii ni baada ya kuapishwa kwa Samia Suluhu Hassan. Vilevile huduma za internet, usafiri na hata biashara zimeanza kurudi kama kawaida. Na baadhi ya taswira ambayo ipo Tanzania ni kama ifuatavyo, na haya ni maneno kutoka kwa Hezron Obadia, anasema kuwa wananchi wa Tanzania wanasema kuwa hawamtambui Samia Suluhu Hassan kama yeye ni rais wao, na wanasema kama angekuwa amechaguliwa na watu zaidi ya 30 milioni 31 basi hangeweza kuapishwa kwenye kambi ya jeshi, basi hawamtambui kuwa yeye ni rais wao. Jingine ni kwamba Samia Suluhu Hassan anasema kuwa atapambana na wale wote waliohusika na maandamano, kwani kumekuwa na msako wa raia wa kigeni kwa kuweza kuangalia vitambulisho na passport, na kama unapatikana wewe ni mgeni na uko Tanzania kinyume cha sheria unafukuzwa, na kama una vibali vyote vinavyohitajika basi unapatiwa siku kadhaa ili uweze kuondoka nchini Tanzania. KE Frontier News itazidi kukuletea mengi na mengi yatakayokuwa yamejiri.